Hivi ndivyo nyumba za contemporary au hidden roof zinatakiwa kufanyiwa treatment ili kuzuia maji kuvuja na ili kuzifanya ziwe watertight, ili kuzifanya ziwe functional, ili kuzifanya ziweze kutoa maji juu na kuyapeleka chini. Hii iliyopakwa pembeni mwa ukuta kwa urefu wa futi 2 kwenye sakafu ya chini hapo kushoto na kulia inaitwa bituminous paint. Ni waterproofing materials. Njia ya kufanya waterproofing kwenye hizi nyumba sio moja, ni nyingi. Mojawapo ndo hii tunaitumia. Wengine wanatumia, kuna materials zinaitwa sign roof, na yenyewe ni inaitwa elastomeric bituminous material, na yenyewe ni waterproof material. Wengine wanatumia nani hizi karatasi ngumu ambazo zinakuwa zinagandishwa kwa kutumia moto na lami. Zote hizo ni njia, hakuna njia moja ya kufanya kazi katika ujenzi. Ujenzi una njia nyingi na njia zote bado ni sahihi na unaweza ukazitumia ukapata exactly the same result or even better. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia availability of material katika site uliopo. Kwa site uliopo unapata material yapi kwa urahisi na kwa unafuu, kwa sababu pia ujenzi, maana ya ujenzi pia inahitaji iwe ni affordable project, lakini pia iwe functional project, lakini pia iwe ni inaweza kuwa katika within the budget of a client. Kwa hapa tumefanya hii kitu, tumehakikisha kwa 100% kwamba hili jengo sasa ni watertight. Unapojenga nyumba hizi za hidden roof au contemporary buildings mnavyoziita wengine, kikubwa unachotakiwa kukiangalia hapa ni je, unazipenda? Usizijenge kwa kufikiria kwamba utaokoa sana gharama. Ukijenga hizi nyumba kwa kuangalia kwamba ninaokoa gharama, mwisho wa siku utagundua kwamba haujaokoa sana gharama, kwa sababu hizi nyumba kama unavyoona, hizi gata zote ni zege. Zege manake ni nondo, zege manake ni kokoto, zege manake ni simenti. Kuna hizi parapet walls zimezunguka jengo karibu lote. Hapo unaongelea tofali, unaongelea mchanga, unaongelea simenti. So it's hizi costs ambazo unaziokoa kwenye kutafuta mbao za kenchi na bati za kupaua zinakuja kujilipizia huku kwenye zege la hiyo gata na hizi parapet walls. Kwa in all in all, inaweza ikawa imepungua kidogo, lakini usijenge hizi nyumba kwa purpose ya kusave cost. Jenga kwa sababu ni nzuri na unazipenda. Karibu.